إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته يا أيها المؤمنون. أقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تسالون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين في الدنيا الآخرة. Ndugu zangu watukufu Islam, kwanza kabisa hapana budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye kwa mapenzi yake makubwa kutujalia mimi na nyinyi tukaa bado tumo katika uhai, na vile vile ziada za kheri zimfikie kiongozi wa umma huu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kusieni kama vile ambavyo navyopasa kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama anwani ya hutuba yetu ya leo, jina inaitwa inasema, limadha namridhu, kwa nini tunaumwa? Utajiuliza swali, mbona unazungumza kwa nini tunaumwa? Tutaeleza sababu zinazopelekea mtu kuumwa, na haya si kwamba tutayatoa kichwani tu, bali yana adila katika Qur'an na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tunaumwa? Kuna Dr. Arumi ambaye huyu katunga kitabu doktora huyu kakiandika, kakipa jina limadha namridhu, kwa nini tunaumwa, na akatoa sababu kuu nne, sababu zinazotupelekea kuumwa. Kuna sababu nne kuu ambazo hizo ndio zinazopelekea mpaka unaumwa. Tunafahamiana vizuri jamani? Sababu ya kwanza, kuna maradhi ambayo yanosababishwa na Allah, yani Allah mwenyewe kashapenda uumwe. Yani unaweza ukaamka mzima na ukalala mzima, lakini ukaja ukaamka asubuhi una homa, una kichwa kinakuuma. Haya Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe alishaandika kwamba mja wangu aumwe, na Mtume anasema idhahaba Allahu abedahu bitala. Mtume anasema kwamba Allah anapompendelea mja wake basi humpa mtihani ya kuumwa maradhi. Kwa kuumwa ni moja sababu kwamba Allah amependa kwamba kuumwa. Ni sababu ya kwanza. Daktari Arumi ameiandika hiyo katika kitabu chake, na ukiangalia ni hakika kabisa. Mtu anaumwa kwamba leo nimepitiwa na hali hii. Hii ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, kwa nini tunaumwa? Na maradhi haya Mwenyezi Mungu ameyaleta haya maradhi. Maradhi lazima mwanadamu apate misukosuko, apate kuumwa ili upate kufanya nini? Kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa utakuwa mzima siku zote, mnaweza kuwa hata shukurani ikakosekana. Kwa Mwenyezi Mungu ameweka haya maradhi kama kwamba mwanadamu atapata maradhi. Sababu ya pili ambayo inapelekea mwanadamu kuumwa, kuna maradhi ambayo yanosababishwa na wanadamu. Yaani kuna maradhi ambayo yanasababishwa na mwanadamu. Kama vipi? Mwanadamu anaweza kumsababishia mtu maradhi kwa kumletea hasadi.
Akamletea mambo ya uchawi mbalimbali. Haya yote mwanadamu anafanya haya. Hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa hasadi. Watu walikaa wakamletea, wakaona vipi Muhammad tutampata, maana anatusumbua, tumletee maradhi. Kwa hiyo wakenda katika kwa mganga mtaalamu, wakakutana naye wakamweleza Muhammad tutampata kwa njia gani? Akaambia Muhammad tutampata mkipata vitu vitatu. Sasa Muhammad karogwa na mtume wa Allah, naye karogwa. Sio kwamba labda haya maradhi yameanzia leo, haya yameanzia tokea wakati huo. Na sababu ya kushuka Suratul Falaq na Suratul Nas ndio sababu hii ambayo tutakuizungumza. Hizi sura zimeshuka kwa sababu wakaambiwa kwamba itabidi mupate vitu vitatu. Kitu cha kwanza mupate nywele zake ambazo nywele zake. Jambo la pili mupate kucha zake. Jambo la tatu mupate kitana anachojichania nywele. Mkivipata hivyo, Muhammad tayari tushamtia mkononi. Wanaambiwa na mtaalamu huyo ambaye anaitwa mganga. Basi akaambia, wakaenda wale kuvitafuta, wakaona wapitie watavipatia wapi. Mtume alikuwa na mfanyakazi mmoja pale wa kijana, wakaona wazungumze naye huyu bwana ili avipate vitu vitatu. Maana kumwendea yeye kumwambia mtu si rahisi. Akamwambia bwana, sisi tuna shida moja mbili tatu, tusaidie kwa hali yoyote, hata kwa gharama yoyote tuko tayari tukupe, lakini kwamba tunakuomba kwa hisani yako tufanyie hivyo, kwa sababu wewe ukimwambia atakupa. Akamwambia sawa, tunahitaji nywele zake, tunahitaji kucha zake na kitana, basi vitu vitatu tu. Basi siku hiyo Mtume amekaa, nywele zimeshakuwa kubwa, akaambia ya Rasulullah, nywele zako zishakuwa kubwa. Akaambia haina shida, chukua kiwembe zipunguze. Akazipunguza zile nywele, akazichukua akazihifadhi. Akawa tayari ameshapata kitu kimoja. Akakaa tena akaambia kucha zako ya Rasulullah zishakuwa kubwa, zinahitaji zikatwe. Akachukua kiwembe, akaambia tukiwembe, akampunguza, akazikusanya, akashapata kitu cha pili. Sasa huyu bwana ikafikia muda atakuse kwenda kwao, muda mrefu hajakwenda kwao, kwa sababu kwao ni kijijini na pale ilikuwa katika mji wa Maka. Kaambia Rasulullah, nahitaji kitana, basi nikakununulia kipambe. Kitana kinachotakiwa shati yake ni kile ambacho anachojichania, la sio kitana kipya. Kwa hiyo ikabidi akafanya jitihada, akamwambia hii kama ni kitana hicho hapo, akampa. Akaenda akawapelekea wale mabwana wakubwa. Alipowapelekea wale mabwana, wakafanya walioyafanya, wakafunga mafungo 11, wakayasokota na wakayatupa mafungo yale, wakayatupa ndani ya kisima, kisima ambacho watu wa mtaa huo ndio wanachota maji maeneo hayo. Kwa hiyo fungo lile limenuiliwa kwa mtume tu, yoyote atakayekunywa maji hapa tukipata madhara, lakini maji atakayokunywa mtume haya atakayochotwa mule, basi atakuwa ni mwenye kupata madhara. Na kweli ilifanikisha hilo. Mke wa Mtume sallam akawa anachota maji, alipochota maji kunywa mtume, ndipo alipoanza kupata maradhi, akauma muda mrefu, na ndio hapo masahaba akawa anahangaika namna ya kumsaidia tiba, lakini ikashindikana. Na ndio Mwenyezi Mungu akampeleka Jibril alayhi salam na kumsomea hizi aya na kumwelezea namna moja aliyofanyika. Na hizi aya zilikuwa 11. Suratul Falaq ilikuwa na aya 5 na Suratul Nas ilikuwa na aya 6 na ale mafungu alikuwa ni 11. Kwa hiyo kila akisoma sura moja aya moja ilikuwa linafunguka fungo moja mpaka yote 11 akamalizika na akapona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haya ni maradhi ambayo yanosababishwa na nani? Na mwanadamu. Wanadamu tunafanyiana hasadi mbalimbali, tunafanyiana matatizo mbalimbali, lakini tufahamu watu Waislamu kwamba maisha haya tutayaacha, pamoja kushayafanya kuyafanya, lakini tufahamu kwamba maisha haya tutayaacha. Hii ni visa ambavyo vimetokezea wakati wa Mtume sallam. Kuna kisa kingine kilitokezea Tanga. Kulikuwa na kijana mmoja. Huyu kijana alikuwa ni mtu wa Tanga, na huyu kijana alikwenda kusoma Canada. Katika kusoma kwake akapata mafanikio, akamaliza masomo yake, na alipomaliza masomo yake akapata kazi kule kule Canada.
Akaishi kule, na baada ya kuishi akaoa, akamuoa mzungu, akamsilimisha, na akawa maisha yake anaishi kule, akawa na maisha bora kabisa. Akitoka zake Canada kuja zake Tanzania, Tanzania kule ananunulia mazawadi wazee wake na wale wa mtaa wote, majirani wale wazee wazee, anawajalia sadaka mbalimbali. Na ikawa yale anoyafanya wengine hawapendi. Unajua, unaweza ukafanya hisani nzuri kuwasaidia watu kwa wema, lakini wengine hawaridhiki na hilo unalofanya, nafsi zao hawapendi. Pamoja ni nzuri kwa kuwasaidia kwa wazee wa mtaani pale ambao wanaoishi pamoja na wazee wake. Wazee tu mtaani kama hapa, wakawa wanatembelea mzee fulani, akija anakuja na zawadi za kutosha kuwajali, kama ni pesa anawajalia wale wazee. Lakini na hilo likawa ni jambo ambalo ndani ya nafsi halikupendeza katika baadhi ya watu wengine. Kwa hiyo wakaona la kufanya kwamba wamfanyie la kufanya na yule bwana wamuue. Kwa hiyo wakenda kwa mganga na wao, maradhi yanasababishwa na wanadamu haya. Wakenda kwa mganga, walipofika kule kwa mganga wakaambiwa kwamba wewe maradhi haya kama mnamtaka huyu itabidi mumtafute njiwa mumlete hapa. Kaletwa njiwa tu. Alipoletwa ule njiwa akafungwa dawa na sijui yule bwana katika ubawa wake, na akarushwa ule njiwa na akapewa maelezo kwamba wewe unatakiwa uende Canada na umshawishi ukantie wasiwasi kijana fulani, uhakikishe mpaka ameingia katika nchi ya Tanzania. Na yule njiwa akisharushwa anakuwa si njiwa tena, bali anakuwa ni jini. Anabadilika katika hali ya unjiwa na anakuwa ni jini. Kwa hiyo anajua ramani zote kijana huyu anaishi nyumba gani. Jini anajua, Allah ameajalia neema kubwa sana ya kumtambua mtu alivyo. Kufika Canada akamshawishi, akamtia wasiwasi, kila akilala akiamka anaota ndoto, anamwambia mke wake, I am going Tanzania, mimi nataka niende Tanzania. Basi mkewe akampa pesa na gharama mbalimbali, na yule alipangiwa baada ya siku 7 tu akifika Tanzania, akama ni kuishi aishi siku zaidi, akai siku 7, ile ya 7 iwe ni mwenye kumalizika na uhai wake. Haya ni maisha ya wanadamu ambayo maradhi yanayosababishwa na nani? Na wanadamu. Basi akaingia akaja zake Tanzania, akaingia wakati wa usiku na ndege ya usiku, asubuhi akaonekana mtaani. Alipoonekana mtaani pale asubuhi akaambia jamaa kashafika. Walipoona shafika sasa wakaingia kufanyia kuyafanya. Siku ya tatu yule bwana akaanza kupata maradhi ya homa. Siku ya nne homa ikawa mbaya, ikabidi akalazwa hospitali. Kulazwa hospitali siku ya tano homa ikawa zidi zaidi. Siku ya sita ikawa mbaya kuliko siku zote, na siku ya saba yule bwana anaondoka, anafariki dunia. Haya ndiyo yaliyotokea. Kuna maradhi ambayo Tuislamu kwamba yanasababisha na wanadamu. Hii ni katika jambo la pili ambalo katika hotuba yetu ya leo kuhusiana kwa nini tunaumwa na maradhi yako. Maradhi ina mbalimbali. Kuna maradhi ambayo ya kawaida na kuna maradhi ambayo si ya kawaida. Kuna maradhi ambayo yanosababishwa na jini, sheitani. Sababu ya tatu ambayo kwa tunaumwa kwa sababu ya maradhi, kwa sababu majini nao wanatusababishia maradhi. Sikia mtu anapandisha haya na haya, ni maradhi yale. Hana raha mtu, kila akifanya hana raha, na jini yule anaweza akampelekea maradhi yale mpaka anakufa mtu, anapoteza maisha. Jini hawa, viumbe hawa, majini hawa wana mashaka makubwa ambao wanaotutesa katika miili yetu. Na kweli unakuta mtu ana afya yake, lakini jini anamdhoofisha afya, anapoteza afya. Majini hawa ni viumbe wa Allah, lakini wao wengine wako kwa ajili wa kusababisha kuweza kuiharibu katika miili yetu. Kwa hiyo ni sababu ya tatu ambayo inopelekea kwamba mwanadamu anaumwa. Kwa hiyo maradhi yameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile kwa kumalizia katika nukta ya kwanza katika hotuba yangu, kuna maradhi ambayo yanosababishwa na mwanadamu yeye mwenyewe.
Yaani kuna maradhi ambayo unaojisababishia wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe unajisababishia kuumwa. Kama vipi? Ni katika vyakula. Mavyakula haya wazee wangu nyinyi mupo hapo. Ukiangalia sasa hivi maradhi ni mengi. Enzi yenu nyinyi mnapokumbuka kulikuwa hakuna maradhi mengi kama haya. Sasa hivi maradhi mengi. Na haya mavyakula haya, zamani ilikuwa watu hakuna mambo ya kupeleka mashine mpunga. Hakuna, tunatwanga. Tunakumbuka hivyo, unatwanga kila kitu, kutwanga kwenda mbele. Na zamani kwamba watu walikuwa na saga mtama ule au wele kwa kutumia masago yale ya majiwe. Tunaitakiwe wengine atakiwe wengine atasago yale. Baadhi ya vijijini yamo hayo ya kusagia mtama na kusagia yale ndiyo ambayo yanayotakiwa. Leo kila kitu kwenye mashine, hizi mashine zinatuua. Zinatuua tu Waislamu. Wala usipeleke kwamba adui wetu ni nani? Adui wetu ni sisi wenyewe. Mavyakula haya, machipsi haya ni vitu ambavyo vinatusababishia maradhi. Tumwombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na haya na atupe afya njema. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wansitu la'allakum turhamun wa qala anza min qa'ilil alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Fa ya ibadallah, usiku wa nafsi awalan bitaqwallahi wa ta'ati ya ayyuhal mu'minun. Enyi waja wa Allah, na kusieni kama vile ambavyo ninapopasa kusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika maradhi ya aina nne kuna maradhi ambayo mtu anojisababishia mwenyewe. Ndo haya. Zamani kulikuwa masala ya tetanus yalikuwa hakuna. Mtu akishakatwa na bati, nakumbuka mtu anachukua chokaa ile anapaka au mavumbi anapaka, hakuna hakwenda hospitali. Na maradhi zamani yalikuwa hayako mengi kama sasa hivi. Wazee wangu, maradhi yalikuwa yako mbali mno, kwa sababu wao wazee walikuwa wanakula vitu vya afya, vya siha, hakuna vitu vya makemikali. Leo tunakula mafuta haya ya okay. Mafuta ya okay haya hayafai kabisa, hatu ndio katika hali yenyewe. Okay, yale mafuta kama utachukua yale, na kama kitanda chako kina kunguni, kayapake ile kakipake kile kitanda, kunguni anakufa. Kunguni anakufa. Leo ndio mafuta yetu ya kula haya. Tutapona sie? Kwa hali hii mambo haya tutapona? Hatuponi. Vijana wa leo wameshikilia mambo ya mapiza haya, mambo ya machipsi haya, makuku ya broiler haya. Haya. Zamani ilikuwa watu kuku wa kienyeji kwenda mbele. Kuku wa kienyeji ndio tunakula maziwa, tunakunywa maziwa aliyokuwa ndio. Na ndio maana miili yao ilikuwa na afya. Miili yao ilikuwa ina nguvu. Leo kijana leo msukume hivi anaanguka, hana nguvu. Wazee wa zamani alikuwa akiukamata mkono, hata kama si mnene, akiukamata ule mkono wake, wallahi utajipapatua mpaka uchoke, mkono hutoi. Walikuwa na nguvu sio kwa sababu vyakula vyao vilikuwa vina siha. Leo si tunakula mavyakula haya ya ajabu ajabu. Leo ukiangalia unga lazima usagwe, ukiangalia unga ngano usagwe, unga sembe usagwe, mahindi yasagwe, mtama usagwe, uwele usagwe. Tutafahamiana, hakuna chochote sasa hivi kilichokuwa kisagwi. Sasa angalia katika ile mashine inayosaga, nikuonyesheni kwamba madhara yanayopatikana ala hayaonekani kwa haraka haraka. Ile mashine inayosaga hizi nafaka, kuna kitu kinaitwa nyundo. Sio nyundo ile ya kugongea misumari, nyundo kuna kitu kimekaa kama namba 8 hivi.
ambazo hizo zinaingizwa mle katika ile mashine, zinaingizwa zile katika mashine, na hizi ndizo ambazo zinazosaga hizi nafaka, zinazunguka zinasaga zile nafaka yenyewe. Sasa ikishazunguka hizi zinachoka, zinakwisha, kwa sababu kila zikisaga zinajikwangua. Ni vyuma vile, hizi ninakuwa ni vyuma. Sasa huvioni zile chembe chembe, lakini vinakwenda wapi? Mpaka ile mashine ile zile vinapotea, vinakwenda wapi? Ikimalizika muda vinatolewa, vinatiwa vingine. Kwa leo ndo vyakula vyetu vya asili, hivyo ndo vyakula vyetu. Kule Marekani alikuweko tajiri mmoja. Huyu bwana alikuwa yeye anaumwa muda mrefu na akashatumia madawa mbalimbali, mahospitali mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuitengeneza afya yake. Na afya ni kitu bora sana. Afya, yani afya, mwanadamu ni katika kitu bora sana kuwa na afya njema. Afya njema tutaipata vipi? Kwa ulaji wetu huu ambao tunaokula tutaipata afya? Makuku ya brola haya tutapata afya? Mayai ya kienyeji, mayai ya kizungu tutaipata afya? Zamani ilikuwa nakumbuka mimi kwamba mafuta ya kupikia ilikuwa ni mafuta ya nazi, ndiyo ambayo tunatumia kwa ajili ya kupikia mambo yote, kukaangia samaki, kupikia mambo yetu yote ilikuwa ni mafuta ya nazi. Ni kweli si kweli wazee wangu? Haya ndiyo alivyokuwa. Leo tumeletewa mafuta ya aina mbalimbali, lakini haya yote ni madhara ambayo katika miili yetu. Mwili unatakiwa utengenezwe katika maisha bora na vyakula bora. Sasa huyu bwana akazunguka sana kila hospitali kwa ajili ya kuitafuta afya yake, mpaka akagonga ukuta. Akili ikamjia, akaona hapana la kufanya, itabidi sasa niende kwa wazee wangu wako kijijini. Yeye alikuwa anaishi mjini Marekani, ni mtu tajiri, mtu mwenye pesa, kijana mdogo tu, lakini alikuwa na neema kubwa ya neema ya mali. Kwa hiyo hospitali aina yoyote popote anaweza kwenda na wala haathiriki kwa sababu ya pesa anayo. Lakini baada ya kushagonga ukuta, baada ya matibabu anayokwenda hakupata tiba yoyote, hakuleta tija, akenda kijijini kwao, akakuta wazee wake wako hai. Akawa kule kijijini anakula vyakula vya asili, hakuna makemikali huko, kila kitu cha asili, matunda ya asili, mchele wa kutwanga, kila kitu, hakuna mashine kule, shamba vijijini. Akatumia vyakula vile vya asili kwa muda wa mwezi mmoja, afya yake na ni maradhi yake yaliondoka. Akajua la, yote yale yaliyokuwa yanasababisha maradhi ni haya mavyakula yaliyokuwa ya ovyo ovyo. Chakula cha asili kilimuondoshia maradhi. Sasa leo utakuta kwamba mavyakula haya tunayokula ndiyo yanatusababisha tufu Islam. Tusimtafute mchawi wetu mnani, tusitafute mchawi nani. Mchawi ni mavyakula haya ndio yanatupelekea maradhi mbalimbali. Na wallahi, na tutajikwamua njia gani? Na tayari tumeshazungukwa na hivi vitu. Wewe una njia gani sasa hivi utakoitumia? Sasa hivi masoda haya tunatumia soda, makemikali. Ile soda tunaokunywa tunaona kwamba ndio tumefika. Soda ile sukari yake tunaitumia katika soda, sio sukari ambayo hii tunasema ni sukari ya miwa, la. Vyote hivi sukari zote tunavila. Ile sukari watu wa Islam, ukiangalia ukienda huko kiwandani, basi ina mchanganyiko wa vitu mbalimbali mpaka chokaa inaingia ndani mule. Hatuoni sisi, tunaona sukari tamu, tena waongeza vijiko vingi, ntilia niongezee. Lakini mule mna makemikali mengi sana. Sasa ile soda tunaokunywa sisi watu wa Islam, sukari yake ni ya sio ile ya kiwanda, sio ile ambayo tunatumia sukari katika kutumia sisi majumbani mwetu. Kuna sukari ya umeme ya kutengeneza, sukari special ya kutengeneza ndio inaingizwa pale. Sasa wewe fikiria masoda haya yote ya huyo mtengenezaji wa soda achukue mapolo ya soda yale, atatia mapolo mangapi?
Machupa ya soda mangapi atie pale? Ni makemikali ambayo yametiwa ndani yake. Alafu ile soda imewekewa kitu, imewekewa expire date, yani muda wa kumalizika kwake. Imewekewa ule muda kwamba hii soda itaisha muda wake isitumike ni tarehe 24 mwaka fulani, imewekewa muda. Na vitu vyote tunavyokula hivi vimewekewa expire date, vyakula vimewekewa expire date. Unga ngano, ukiangalia katika ile mapolo yale, kalitizame ile polo la unga ngano, kaangalie polo la mchele, limewekewa expire date kwamba muda wake, kwamba ungano hii kutumika ni muda fulani, imewekewa tarehe pale ya kuanza kutumika na muda wa expire date yake, kwamba kumewekewa makemikali mule ambao makemikali yale ni mambo ambayo yatapelekea kwamba muda wake, sumu yake itaishia muda ule. Wale wameweka kwa mpangilio. Tuislamu, kwa kumalizia hotuba yetu kwa sababu ya muda, nimalizie hotuba yangu. Kuna wageni wanne ambao Daktari huyu Arumi kaandika kitabu chake hicho Limadha Namridho, kaandika akasema kwamba kuna wagonjwa wanne, kuna wageni wanne ambao wanomjia mtu bila taarifa. Kuna wageni wanne ambao wanamjia mtu bila ya taarifa. Tunaona kashakuja tu. Kwanza kuna mgeni anaitwa maradhi. Maradhi anakuja bila hata taarifa. Unajiona tu kushaumwa, au maradhi anakuambia leo nakuja kuumwa, nakuja mwilini mwako. Hayakwambii. Unajiona leo hali yangu nauma kichwa, tumbo. Huyu ni mgeni ambaye anayekuja bila taarifa. Kuna mgeni wa pili ambaye anayekuja bila taarifa ni ajali. Ajali inakuja bila hata taarifa. Kama ingekuwa kuna taarifa kwamba leo ukiondoka hapa nikienda mjini nitagongwa na gari, huendi. Au unasemaje? Bila taarifa unakuja kusikia tumeshagongwa na gari. Hana taarifa mgeni huyu, anakuja. Mgeni wa tatu ambaye anayekuja bila taarifa ni riski. Yani riski kwamba Mwenyezi Mungu amekupangia riski yako, yani inakuja bila taarifa. Unaweza ukapona tamia ukapigiwa simu, halo, njoo bwana, kuna kazi huku bwana ya kuingiza 50,000 haraka njoo. Unaona, bila hata taarifa, ukulala ukiamkia. Huyu ni mgeni ambaye anakuja bila taarifa. Na mgeni wa mwisho ambaye anakuja bila taarifa ni mgeni mauti. Mauti anakuja bila taarifa, anakuambia unaona tayari muda ushafika, unakufa. Kwa hiyo hawa Daktari Arumi ametunga kitabu special ambacho kinachozungumzia masala haya. Watu wa Uislamu, hii mada ni ndefu, lakini kulingana na muda leo tumepeana faida kubwa kuhusiana kwa nini tunaumwa, na tumezieleza sababu kuu nne ambazo zinazopelekea kwamba sisi kuumwa. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atupe afya njema, na kuomba Mwenyezi Mungu utupe kila la kheri na utuepushe mabalaa katika mji wetu wa Jambiani. Ibadallah, ittaqillaha ta'ala min samai laqi wa fudulil khabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar wa'lamu anna Allah amarakum bi amrin bada fi binafsi wa thanna bi malaikati almusabbihati bi qudusi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinihi wa insi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabii rahma wa shafi'il umma adada ma hata bi ilmuka saw kitabuka dhamma wa ala alihi wa sahbihi wa man nasara fi kulli muhimma khususan minhum dhil asri lariq amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr Siddiq wa ala sayyidil lawab an-natiq bis sawab amiril mu'minin sayyidina Umar ibn Khattab wa ala jami'il Quran man saminhu malaikatur rahman amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan وعلى سد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا عثمان علي بن أبي طالب وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوا تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن زكي شاكر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منكم والأموات. ربنا إنك قريب مجيب دعوات Ya qadhi alhajat ya kafi almuhimma birahmatika ya arhamar rahimin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-karima al-jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.